Baada ya Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu kutoa uamuzi wa kesi ya kupinga wakurugenzi wa halmashauri kusimamia uchaguzi badala ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, baadhi ya wadau wa sheria nchini wameshauri uamuzi huo ufuatwe licha ya Tanzania kujitoa kwenye wanachama na mahakama hiyo. Wakili Dedan Kapango anaeleza kuwa kesi nyingi zilizopelekwa kwenye Mahakama ya Afrika ni baada ya jamhuri kutaka kujiondoa, kwani mahakama hiyo ina utaratibu kama nchi itataka kujitoa itapewa muda, ambapo katika kipindi hicho kesi zitakazopelekwa zitasikilizwa na kutolewa uamuzi.
Hii mahakama ya Afrika ili uiendee, kwanza unatakiwa umalizane na mahakama zote za nchini katika kudai hiyo haki. Na ukimalizana na ngazi zote kwa maana ya mahakama ya rufani ushafika pale, maana hiyo ndo mahakama kubwa kwa Tanzania na maamuzi yake huwa ni yana nguvu kwa sababu ni mahakama ya nchini. Ukimaliza hapo na ukaona hujalizika, unaweza ukaenda kwenye hii mahakama ya Afrika. Lakini sasa ili uende huko unatakiwa hoja yako iwe ni kwenye haki za binadamu. Na pia kuna mazingira kwamba lazima tuwe wanachama wa hiyo mahakama. Sasa sisi tulikuwa wanachama tangu 2010 tulijiunga, lakini 2019 tulitangaza kujitoa. Na hizi kesi nyingi ambazo maarufu sasa hivi zilifunguliwa nyingi 2020, 2019. Utajiuliza kwa nini? Ile mahakama inasema unapojiunga unakuwa moja kati ya ile mahakama na uamuzi wake lazima ufuate. Lakini unapojitoa haujitoi instantly kwa tarehe ile uliotoa declaration ya kujitoa. Unapewa mwaka mzima, ni kama grace period. Isije kawa unajitoa kwa sababu unajua kuna kesi fulani inakuja dhidi yako.
Aidha, wakili ameeleza kuwa kama uamuzi hautafanyiwa kazi, nchi itaonekana kuwa haina uungwana. Pia ametoa wito kwa serikali kufanyia kazi uamuzi huo na kurejea katika uwanachama.
Tekeleza. Hii mahakama haina gereza lake kusema kwamba ni kama kesi ikifunguliwa hapa nchini aliyeshindwa ataenda gerezani. Mimi binafsi sikupendezwa na kujitoa kwenye ile mahakama, sikuona sababu ya msingi. Labda wao wana sababu ya msingi, lakini naona ni kuamua kuona kwamba hakuna umuhimu wa kushurutishwa na mahakama ambazo ni za haki za kibinadamu, ambayo ni si kitu sahihi. Mimi naona kwanza turejee kwenye huu jumuiya, kwa sababu sasa hivi tunakuwa kwenye hatihati ya kwamba kuamini kwamba haya yote yaliyoamriwa yanaweza asifanyike kwa sababu tushajitoa. Sasa hivi mama anajitahidi kuleta nini wanaisema makubaliano ya pamoja ya kwenda pamoja kwenye masuala haya ya kisiasa. Vitu kama hivi vitakuwa ni kikwazo kwa sababu umeamua maridhiano ya vyama vya siasa. Hizi ilikuwa ni chachu kuonyesha kwamba ni namna gani tunaridhiana. Uamuzi umetoka, ufanyiwe kazi.
Tanzania ilijiondoa katika wanachama huo mwaka 2019 ambapo mwanaharakati Bobi Wangwe alifungua kesi ya kupinga chaguzi kusimamiwa na wakurugenzi tarehe 13 Machi mwaka 2020 na hukumu ilitolewa Juni mwaka 2023. Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.